Uhali gani mpenzi msikilizaji wa JHOPE Media, karibu tena. Ni asubuhi nyingine tena njema iliyotulia na yenye utukufu mwingi sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi nyingine ya kuiona siku ya leo, ikiwa ni Juni 11, 2024. Kesha la asubuhi, kichwa cha somo kinasema nyuma ya matukio ya maisha. Fungu elekezi ni Isaya 42 fungu la 16. Nitawaletea vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioyajua nitawaongoza. Nitaifanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipotoka kwa pamenyooka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Katika kumbukumbu za historia ya binadamu, ukuaji wa kimataifa, kuibuka na kuanguka kwa milki vinaonekana kuwa tegemezi kwa mapenzi na uwezo wa mwanadamu. Muundo wa matukio unaonekana kwa kiasi kikubwa sana kutegemea nguvu zake, lengo au ubunifu wake. Lakini katika neno la Mungu pazia linafunguliwa, nasi tunaona nyuma yake, juu yake na kupitia yote yanayofanywa na kutokufanywa kulingana na maslahi ya binadamu. Na nguvu na shauku, mawakala wa mwenye rehema yote, akiendelea kimya kimya na kwa subira kutekeleza mashauri ya mapenzi yake mwenyewe. Katikati ya magomvi na ghasia za mataifa, yeye yule aketie juu ya makerubi bado anaongoza mambo ya dunia. Kwa kila taifa na kila mtu binafsi, Mungu ameweka mahali katika mpango wake mkuu. Watu wa mataifa wanapimwa na timanzi mkononi mwa yule asiyekosea. Wote kwa kuchagua wenyewe wanaamua juu ya hatima yao, na Mungu anabatilisha yote kwa ajili ya kutimiza madhumuni yake. Historia ambayo mimi ndiye imetoka katika neno lake, ikiunganisha kiungo kwa kiungo kutoka milele ya zamani hadi milele ya siku zijazo. Inatuambia tulipo leo katika mwendelezo wa nyakati, tunaweza kutarajia nini wakati ujao. Yote ambayo unabii ulitabiri kuwa yanatokea hadi wakati wa sasa yamefuatiliwa katika kurasa za historia, na tunaweza kuhakikishiwa kuwa yote yatakayokuja bado yatatimizwa kwa utaratibu wake. Imetubidi tuchunguze utekelezaji wa kusudi la Mungu katika historia ya mataifa na katika ufunuo wa mambo yajayo, ili tuweze kukadiria thamani halisi ya yale yanayoonekana na yasiyoonekana, ili tuweze kujifunza lengo halisi la maisha, kwamba tukiangalia vitu vya wakati katika muktadha wa milele, tunaweza kuviweka kwenye matumizi yake ya ukweli na ya adilifu. Asante kwa kusikiliza Kesha la Asubuhi kupitia JHOPE Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kuwa wa kwanza kubarikiwa na jumbe hizi za matumaini kila asubuhi. Mungu akubariki.